Hapa niseme jambo jingine. Kuna mtu hajapata kitambulisho cha Mzanzibari. Kuna watu miongoni mwetu wanavyo vitambulisho vya Mzanzibari mkazi, wengine watoto wetu, wengine ndugu zetu, lakini hawajenda kujiandikisha kupiga kura. Moja ambalo katika uhakiki limetuonesha ni hilo. Kwa kuchukua tahadhari ile ile ya mama yangu Madodo pale, sitaki kutaja majimbo, lakini kuna maeneo humu katika uhakiki tumegundua kuna watu mpaka 1000 tayari wana Zana ID CUF hawajaenda kujiandikisha kupiga kura. Tunapozungumzia mara nyingine usaliti, huu ni wa aina moja ya usaliti, na usaliti mkubwa sana, kwamba kuna mwingine anahangaika usiku na mchana kutafuta Zana ID ili apate haki ya kupiga kura, ashiriki katika ukombozi wa Zanzibar, alete mamlaka kamili. Mwingine anacho, anatembea nacho, anafanya shughuli zake za kibiashara na mambo mengine, lakini la msingi la kuikomboa nchi yake hashiriki. Na hili nasema si kwamba tunadhani, tumefanya uhakiki. Mimi nawajua vijana ndani ya Mji Mkongwe na nishasuta si mara ngapi, anatembea na kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, lakini siku ya kupiga kura, ya kwenda kujiandikisha kupiga kura, hendi wako hao. Tena kuja ukimkuta katika baraza ya kahawa, mkali anachambua sera, mkali kweli kweli, lakini kujiandikisha. Sasa wewe tayari una zana inayomfanya mwingine anahangaika, wewe tayari unayo. Kwa hiyo kwanza tufanye kazi hiyo kushajishana, na raundi hii ya mwisho ndio ya mwisho kabla ya uchaguzi ya uandikishaji mwezi wa 5 na mwezi wa 6. Tumo wengi wakati tunalihangaikia hili, lakini sema hili lina vikwazo vyake. Tunao miongoni mwetu, nasema si kidogo, si kidogo, ambao tunahitaji tuwashajishe uende wakajiandikisha. Tuna maeneo huko tunajua hawajenda kuchukua vitambulisho vyao vya kupigia kura, sio vya Mzanzibari. Kuna vya Mzanzibari mbali vimezungumzwa hapa, na hivyo tunavifanyia uhakiki kwa taarifa yetu, tunaifuatilia na tuhakikisha kwamba kama kiko ambacho kinamhusu Mzanzibari anakwenda kukichukua. Ukienda ukikichukua baada ya Julai hatusaidii chochote sisi. Ukienda ukikichukua baada ya uandikishaji wa mwisho kupiga kura ndio umeizamisha Zanzibar, hakijasaidia chochote, ukakichukue sasa. Karibuni walitangaziwa wakachukua shahada zao. Kuna baadhi ya maeneo wamefanya vizuri sana, wamewafuatilia watu wao moja mmoja, wamekwenda kuchukua vitambulisho vyao takriban vyote. Kuna baadhi ya majimbo ambayo tulifanya vizuri tu, lakini kwenda kuchukua shahada za kupiga kura bado kuna matatizo. Sasa ndio hili nataka niliunganishie nimalizie pale aliposema katibu mkuu. Tunapoambizana kuhusu kuwa na wagombea wazuri, ni pamoja na kuwa mgombea anafuatilia haya. Kuna majimbo sisi tulikuwa dhamana wa uhakiki katika majimbo mbalimbali. Unakwenda hata ile hamasa ya chama haipo. Sasa hata wagombea wakulazimisha lazimisha, unafikiri huyu atasimamia haki zetu kikamilifu? Wanasema lazim tuyatazame kwa upana wake, lakini sema chama kinafanya kazi na nyinyi mfanye kazi. Tuhakikishe kwamba vitambulisho vya kupigia kura tumekwenda kuvichukua, vya Zana ID vilivyokuwa tumekwenda kuvichukua. Kuna watu wana Zana ID hawajaenda kujiandikisha, wakajiandikisha raundi ya mwisho ya kupiga kura. Na la mwisho katika hili, kuna watu wengi washajiandikisha wana Zana ID, washajiandikisha kupiga kura, lakini kupiga kura hawendi. Pemba uchaguzi uliopita watu 17,000 hawakupiga kura. Hasa Pemba, hebu fikiri, watakuwa ni kama sikafu hawa. Huendi kupiga wewe, kura yako inapigwa na CCM, mpaka maiti unapigiwa kura huko. Ndio hapa Unguja kuna wapiga kura takriban 40,000 hawakwenda kupiga kura uchaguzi uliopita. Na msidanganyane, hatusemi kwa kukisia, ni takwimu hizi. CCM kila kura yake inakwenda kupigwa, mpaka za maiti zinapigwa kwa alivyosema. Kwa hiyo unachosema tuhakikishe haya, kwa tunazungumza na Zana ID, tulitazame kwa upana wake, tuwashughulikie ambao hawana ili wapate, lakini na sisi ambao tayari tumeshafikia hatua mbalimbali tuhakikishe hatupotezi haki yetu. Usije ukakaa barazani ukanywa kahawa na kashata yako unazungumza mamlaka kamili kutoka kipofu, lakini kwenye kufanya kazi hasa ya kukomboa nchi.